Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Amerusha tena mpira pale na Moloko anakwenda kule Kia anakwenda Kia anakwenda Kia anakwenda Kia Kia anakwenda kule tena kule kule kuna piga kule Moloko kule kipara cha gol! Dakika ya 17 Willibrod Maseke anakunywa maji, golikipa wa timu ya KMC. Dickson Job anakwenda ndani ya kamba. Aziz Ki ni mtu hatari sana huyo. Kwako Gift Choni.
Aziz Ki ni hatari, ni hatari kweli kweli, namna ulivyokuwa unazungumza in swing corner unaweza ukapiga moja kwa moja ikaingia kambani, lakini yeye aka opt kupiga mpira mfupi ule, pasi moja nzuri sana akarudishwa na Jesus Ducapel Moloko, akatulia, akamfinya mchezaji wa kwanza, akapiga step over, akasema mpira ule pale tukimbize twende, akauaya, akaingia kwenye njia, akatisha kama anapiga hivi, akasita, alafu akapiga ile tunaita ni dummy move, kama unaenda afu uendi, alafu akapiga akamwada mlinda mlango na mabeki wakaugusa ule mpira ukatoka kwenye njia.
Goli la kwanza kuongeza kwa Young Africans linafungwa na mchezaji jezi namba 5 Dickson Job. Goli la pili kwa Young Africans linafungwa na mchezaji jezi namba 10 mgongoni Ki Aziz.
Azizi Stefan Ki anaweka mpira kule ndani ya kamba. Dakika ya ngapi hii? Ni dakika ya 14. Nilisema naiona hatari kwa mara nyingine tena. Mimi si mganga mtabiri, lakini unapokuwa na numerical superiority ya wachezaji wa timu pinzani katika goli la wapinzani kama Yanga inakuwa ni advantage, lakini kulikuwa na disadvantage kwa timu nambari 28. Tumuone Konkoni, Konkoni jezi nambari 28.
Mabadiliko kwa Young Africans, ametoka mchezaji jezi namba 25 Kenneth Musonda na ameingia mchezaji jezi namba 28 Hafidh Konkoni.
Hiyo ndio katika lango timu ya Yanga kule juu juu kudosha katika tari inakuwa ni nini? Goal kick. Inakuwa ni goal kick. Dakika ambazo zimekwisha ondoka ni dakika 20 kipindi hiki cha pili. Yanga 2.
Lakini pia ametoka mchezaji jezi namba 30 Nickson Kibabage na ameingia mchezaji jezi namba 17 Farid Musa.
Rais wa Yanga amesimama na baadhi ya mashabiki hapo wakimpigia makofi Kibabage, kijana chipukizi huyu. Yuko vizuri. Zouzoua anachukua mpira kule, Zouzoua anaigonga nyuma kule sasa kwake Dickson Job, sasa naye anaipiga moja ndefu jojo, mpira ule pale ule unakwenda juu, anaruka kichwa kule, nani ule? Haya, bado anakwenda katika lango, kwenda chukua katika lango timu ya KMC kule, Mudathiri piga kule. Tari sana ile.
Hata
Mudathiri haya ile blockbuster missile long range ile. Hatari sana ile.
120 kph, 120 kilomita kwa saa. Mudathiri Yahya Abbas wanasema uwanja huu wanaufahamu, ila bado vipimo kidogo. Azizi Stefan Ki alimpa kabisa sita ile glass cutter Leon pass, alafu akasema acha ni mtungue mlinda mlango Wilbroad ambaye amekuwa bora sana, akaachia long range missile blockbuster. Ni hatari.
Enzi zangu ile ilikuwa lazima nikaiguse ile unaita kuchuma embe.
Lazima uifate,
Yaani unakuwa mdogo, unakwenda juu afu unakuwa mdogo afu unaipiga kofi namna hii.
gusa kidogo,
Alafu unaiangalia nyuma nyavu kule kwa mashabiki kule.
alafu majukwaa hao
Sasa kule chuoni kuna msina umesia. Baba hatari.
hatari.
Nitamani uruke ule mlingoti udondoke upande wa pili kule. Unakuwa na nguvu za ajabu sana. Kifaru wafai.
Kifaru haoni pale, hata akija ukimwekea hivi anashtuka,
Aone nani? Unakuwa una chaji hatari. Pia mbwembe anajua hizo.
na ukishachangamka.
Konkoni macho kule Moloko anakwenda Moloko anakwenda Moloko anaingiza kwenye ndefu anakwenda Mudathiri anakwenda Mudathiri anakwenda Mudathiri anakwenda Mudathiri anakwenda kule. Anaufinya Mudathiri kule ampa mtu kule kuna mtu bado. Pia kule. Bado na wipe ndio katika hatari mpira pale. Haya nao tena kule nani? Yao anaingiza kwa Mudathiri, Mudathiri anakwenda Mudathiri anaingiza cross moja kule anakataa kule nyuma. Twalibu Nuru. Ndosho katika hatari. Kia na control. Hii nafikiri KMC wanaomba mpira uishe huu. Haya Mudathiri nani yule anacheza Zouzoua anaingiza kule kwake anakwenda kule anawekwa chini kule madhambi. Anawekwa chini pale Aziz Ki na jezi nambari 40 Twalibu Nuru hii. Twalibu Nuru angalia anaweza kapewa kadi nyekundu.
Sio ya pili. Kuna ile moja alikwenda akamchezea na kupewa ile.
Ile ya kupewa kadi.
Haya basi. Refari huyu anajua kuangalia huyu bwana huyu simpe mapema. Sasa hii afanye nyingine tena.
Hii akifanya nyingine anaondoka.
Ondoke hiyo.
Wanacheza madhambi mazito mazito afu maeneo hatari yanaweza yakawaadhibu haya.
Tayari sana. Haya, anakwenda kucheza pale Aziz Stefani kucheza mpira ule pale ule. Mkwanja wa jackpot ni mrefu mno. Tanzania shillings milioni 681,245,750 ni za kwako tu. Kujisajili na kucheza SportPesa, piga nyota 150 nyota 87 reli bila kukatwa makato, ama tembelea sportpesa.co.tz au download app yao bure bila bando. Piga huduma kwa wateja 0677 1155 88. Bado mpira hujapigwa pale. Dawa tatu kiboko maumivu, Rungu spray na wadudu wote wanaruka na wanaotambaa na Rungu Max Gudi Gudi, wembe bora huo udumu muda wote mwaka mzima, na bila kusahau Hitmax wembe bora. Azizi Stefan kina kwenda kupiga mpira pale ile ataichungulia ile anaidondosha ile ndani ya 18, sijui. Ngoja tuone. Inaweza kuwa ni balaa lingine ile. Anaidondosha ile kama ilivyo kule na kwenda kupiga kule. Kama na goalkeeper ile. Ilikuwa ni hatari kweli kweli ile. Tosha goalkeeper anakamata, ilikuwa ni hatari kwa nimeshaiona pale. Alikuwa wanakwenda pale ma forward line wa timu ya Yanga Afrika pale mbele. Alikuwa ni Konkoni yule pale kulikoni ile, anasema namna gani? Refari, wachezaji wanamzonga hapa. Wachezaji wa KMC wanamzonga mwamuzi. Wanasema ile ama goli ile inawekwa kati ile bao lile. Kipa amedakia ndani, ilikuwa anasema ni hatari ile pale ile. Mimi sio mganga ama mtabiri.
Fizi Konkoni ameanza kazi. Mwenyewe nilikuwa nashangaa kama watasema sio goli. Kibendera line tu kule alikuwa ameshasema tutembee, ili sio goli. Kwa namna ambavyo ametazama, lakini mpira ule Wilbroad Maseke.
Kibendera kule line 2 alikuwa anakuja huku kati, kama akija hivi ni alama kwamba ndani ya kamba hiyo.
Aha. Kwamba ndani ya kamba hiyo. Ni ndani ya kamba kabisa. Nashangaa walalamika nini wachezaji wa KMC. Konkoni mpira ule ulipigwa kwanza vizuri na Mudathiri haya. Kwanza aliutega mkono mguu mgongo akauzuia. Alafu akatani around. Ile ndio 360 turn, pivot turn, akautazama mpira, akaugusa kidogo. Kwa kweli kwa karibu na mlinda mlango akaenda nao akaingia nao ndani. Mpira ule ukaingia kambani. Goli moja zuri sana. Vile vile makosa yale yale, numerical superiority na numerical advantage inakuwa upande wa Yanga.
Goli la tatu kwa Young Africans.
Hiyo unakwenda kwa sasa na machembe kwa Zouzoua anaingiza majira hatari kule kia anakwenda hatari ile. Nacheza kule kwa uzuri kabisa pale beki yule pale ule Twali Bunuru. Unatolewa mpira nje kule. Tayari kule kweli ile. Unarusha mpira haraka haraka kule kwa Ziki. Kina mpira Sakia anakwenda kio kwa sasa na mwachia kwa Ziki anakwenda kule. Yao anakwenda kule chini kule kule kule. Ndio kana bado tena. Anaozela kuna anakwenda Ziki. Kina mpira. Kina mpira kina mpiga mtu dobo kia anakwenda kule kia anakwenda kwenda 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 piga kule kule. Mtoto wa tumu dukani. Wilbroad Maseke anasafiri anacheza mpira pale chini kwa chini, ilikuwa ni hatari kweli kweli. Kwako Junior Kashasha.
Ni hatari, ni hatari kweli kweli, namna ambavyo Young Africa wana communication nzuri, wana chemistry, wanaonana, anticipation kubwa sana. Unafahamu ni wapi nipeleke mpira, ni wapi atakuwa mtu. Movement wanazozifanya ni hatari sana. Tazama Pacome Zouzoua katikati ya kiwanja, namna ambavyo amepiga penetration pass kumtafuta Aziz Stephen Ki ambaye alitaka kupiga standard shot.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza, nyuma nataka kungua na kunga mirefu sasa bado. Anaotela kule Zouzoua. Zouzoua anakwenda kule machete na mpira kwenda kule Zikiki anakwenda ki. Anaipenyeza kule kwa Mudathiri tena kwake Zouzoua kule. Zouzoua na mpira bado, Zouzoua anakwenda kwa Zouzoua anakwenda kule kumnyang'anya mpira mguuni ni ya ufanye kazi ziada. Zouzoua bado, Zouzoua anachukua mpira kule sasa anaingiza kule kwake nani yule? Musonda. Musonda anakwenda Musonda kwake Zouzoua anaingia nao Zouzoua anakwenda kule anaingiza kule kwake anakwenda yao anakwenda yao anakwenda kule. Bila kule kule. Tayari kweli kweli. Jesus Moloko anakwenda juu kule na nodi mpira pale sentimita kadhaa unatoka katika lango la timu ya KMC, wamenusurika kifo.
Ni hatari. Ni hatari, wanashambulia kweli kweli Young Africa. Wanatengeneza nafasi nyingi, namna ambavyo Azizi Stefan Ki pamoja na Pacome Zouzoua Wameitengeneza line nzuri hapa katika eneo la katikati, wana communicate vizuri, wakiwa na mpira mguuni huwezi ukawapokonya, wanaweza kudrive na kuondoka wachezaji wawili watatu kwa ajili ya kutengeneza space kwa ajili ya wachezaji wengine. Hii move ilikuwa ni hatari. Stephane Aziz Ki kwanza alimpitisha mtu hapa miguu katikati ya miguu akapitisha mpira pale, akatengeneza move yake, akaenda akapiga outswing moja nzuri, lakini ile header ikawa sio nzuri. Mwanzo ilipigwa side freak head, ilipigwa na Musonda, na hii anaudodi mpira kwa kupiga glance head Moloko, lakini mpira ule unapaa sentimita chache
Lakini msimu uliopita kila nikitolea ulikuwa unauliza wewe swali,
Ndio.
juu ya mtambao wa panya.
Simba Yanga wanahitaji kuboresha wapi?
Ni hatari.
Na hususan Simba
KMC wanahitaji kazi ya ziada kuhakikisha
Ndio.
nilikuwa nataja wanahitaji kupata fullback mwingine.
kwamba hawaruhusu Yanga Afrika kufika zaidi kwenye eneo lao labda, lakini inaweza ikawa hatari endapo wakiendelea kuwaruhusu namna hii.
Watu wanashangaa kwa nini nahitaji jina la Kwasi Otola Yao.
Wametengeneza nafasi nyingi.
Bwana, nendeni ASEC kamchukue Kwasi Otola Yao.
Dakika ni ya 26, Yanga 1 KMC hawajapata kitu.
Yani ni complete. Yani anapanda mbele, defensive ni hatari kweli kweli.
Steven Mumbe ananiambia hapa kuna dereva mmoja wa
Ukimtaka aingie kwenye midfield anafanya kazi nzuri. Kwa mfano kama mechi ya finali, movement nyingi alikuwa anaingia katikati, anakwenda kuungana na Aucho.
daladala Tabata Segerea Mbezi, gari la Tabata Segerea Mbezi ameweka TBC Taifa, anasikiliza mpira kwa sauti ya juu. Asante sana dereva wewe wa daladala hiyo ya Tabata Segerea Mbezi. Uzuri wa redio wetu TBC iwe FM ya taifa, hata ukiwa unakwenda kuvalangatua unakuwa na redio yako hata kwenye simu kuvalangatua, unajua ile short call na ile nyingine unakuwa na redio yako kule, mambo yanaenda kama kawaida. Nagongwa mpira kule upande wa mashariki mwa uwanja, anacheza kwa kichwa pale Aucho huko, anamwachia mpira kwa babake kwa Aucho tena nyuma huko sasa kwa Baka. Yanga wanaopiga hii style ya Argentina nini hii?
Mwingi wanaopiga mwingi.
Yao Job Baka sasa upande wa mashariki mwa uwanja, Kibabage mashariki mwa uwanja tena kule bado Kibabage mwachia mpira kule Baka, Baka na mwachia mpira kule Aucho sasa, Aucho na mpira huku sasa kwake Moloko, kwake tena Baka, Baka kwake Aucho, Aucho na mpira, Aucho anaigonga moja ndefu kwa sasa kwake nani, Moloko anaanguka chini pale mwenyewe, bado Moloko anakwenda kule mpira, ambaye kwamba afanya madhambi pande fulani, sema twende, anauacha unatoka mpira nje, kuna rusha kuelekea katika lango la timu ya Yanga Afrika kutoka upande wa mashariki mwa uwanja. Asante sana.